Siku moja katika nyumba zako ni bora kuliko siku elfu. Hakika siku moja katika nyumba zako ni bora kuliko siku elfu.
Ningependa kuwa bawabu nyumbani mwa Mungu wangu, kuliko kukaa katika hema ya uongo.
Tumsifu Yesu Kristo. Karibu mpendwa mtazamaji katika kipindi hiki cha Tumshukuru Mungu. Kwa pamoja tusome neno la Mungu na tumshukuru kwa ujumbe anaotupatia kwa njia ya neno lake. Tunasoma kutoka katika Injili ya Marko sura ya 7 aya 31 hadi aya ya 37. Yesu alitoka katika mipaka ya Tiro akapita katikati ya Sidoni akaenda mpaka bahari ya Galilaya, kati ya mipaka ya Dekapoli. Wakamletea kiziwi, naye ni mwenye utasi, wakamsihi amwekee mikono. Akamtenga na mkutano faraghani, akatia vidole vyake masikioni mwake, akatema mate, akamgusa ulimi, akatazama juu mbinguni, akaugua, akamwambia, Efata, maana yake funguka. Mara masikio yake yakafunguka, kifungo cha ulimi wake kikalegea, akasema vizuri. Akawaonya wasimwambie mtu. Lakini kadiri alivyozidi kuwaagiza, ndivyo walivyozidi kutangaza habari. Wakashangaa mno kupita kiasi, wakinena, ametenda mambo yote vema. Viziwi anawafanya wasikie na bubu waseme. Hilo ni neno la Bwana. Tendo hili tunalolisikia analolifanya Yesu katika huu muujiza ni tendo linaloitwa Efata. Maana yake Yesu anamfungua huyu kiziwi mwenye utasi, anamfungua masikio na midomo yake ili apate kusikia na pale apate kusema. Yesu ambaye anafanya miujiza anapopita maeneo haya ya Dekapoli, maana yake anatoka kutoka katika maeneo ya wapagani anaingia katika maeneo ya Wayahudi wanaojua vizuri habari za Mungu. Anataka kuwaonesha kwamba sasa wakati ule wa unabii ambao wao walisimuliwa zamani, kulikuwa na manabii waliohubiri habari za Mungu, kwa sababu nabii alikuwa anapokea neno la Mungu alafu yeye anaenda kulifundisha, anaenda kulihubiri. Kwa hivyo nabii alikuwa haongei wala hafundishi kitu cha kwake yeye mwenyewe, alikuwa anakipokea kile anachoambiwa na Mungu, kile anachokisikia kwa Mungu ndicho anachoenda kukihubiri. Kile ambacho kwa masikio yake anakisikia kutoka kwa Mungu, labda kwa njia ya ndoto anakisikia, hicho ndio alikuwa anaenda kwa midomo yake kuwafundisha watu. Hao ndio walikuwa manabii. Kwa hivyo Yesu anakutana na huyu mtu ambaye ni bubu, lakini ni kiziwi, lakini pia ni bubu. Anafanya tendo la muujiza kwa kutumia alama zinazoonyesha labda kama Yesu ni mganga wa kienyeji, anatema mate, anamgusa masikio na ulimi. Yote hayo Yesu aliyafanya kutokana na mazingira yaliyokuwepo pale, kuonyesha kwamba yeye ni nabii anayefanya kwa vitendo, lakini yeye ni Mungu. Na hawa watu wanaona muujiza huo mkubwa na wanamsifu Yesu. Na huyu huyu anaanza kusikia kile anachofundisha Yesu na kwenda kukihubiri. Kwa hivi alimwambia Efata, alimwambia funguka. Kwa maneno mengine Yesu alikuwa anawaambia watu wafunguke. Wafunguke manake wasikie neno la Mungu ambalo ni yeye mwenyewe Yesu Kristo ndio neno la Mungu. Na wasiishie tu kwa kulisikia neno la Mungu, walilolisikia lile walitangaze. Kwa hivyo Ukristo wetu sisi haupo katika tu kulipokea neno la Mungu, upo katika kulipokea na kulitangaza. Kwa hivyo kuliishi neno la Mungu kwa maneno na kwa matendo yetu.
Ndio huyu mtu anafanyiwa efata. Yesu anamfungua masikio ili alisikie neno la Mungu na anamfungua midomo ili neno alilolisikia alitangaze. Katika ubatizo, sisi tunapobatizwa Wakristo wa Katoliki, tunahitimisha ibada yetu ya liturujia yetu ya ubatizo kwa kufanyiwa efata. Padre anafungua midomo, masikio yetu na baadaye anafungua midomo yetu. Na tena tunaambiwa kwamba tunafunguliwa masikio ili tupate kulisikia neno la Mungu, na tunafunguliwa midomo ili neno tulilolisikia tuweze kulitangaza. Kwa hiyo tunafanyiwa efata kwamba Ukristo wetu sisi ni Ukristo wa kusikia neno la Mungu ndio linalotuongoza na kulitangaza neno la Mungu kwa maneno na kwa matendo. Ukristo wetu sisi haupo tu katika kubatizwa, kwamba tumebatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, tukapakwa na mafuta ya Krisma, kwamba sasa tumekuwa Wakristo, tumeungana na taifa la Mungu, tumekuwa wana wa Mungu na wana wa kanisa. Tunatakiwa sasa katika Ukristo wetu tulisikilize neno, tusikie Mungu anatuambia nini. Tumefanywa kuwa wana wa Mungu ili tusikie mwana wa Mungu mwenyewe Yesu, ambaye ndio neno, anatuambia nini, anatufundisha nini. Na kwa kutufundisha huko kile tulichokisikia tukitangaze, tukiishi kwa maisha yetu ya Kikristo. Huko ndiko kuitwa Wakristo wana wa Mungu na wana wa kanisa. Tunakuwa tumezibuliwa masikio yetu, tulisikia neno la Mungu na midomo yetu tulitangaze neno tulilolisikia. Kwa hivyo tunakuwa tumeingizwa kwenye unabii. Karama hiyo ya unabii tunaipata katika ubatizo wetu. Mungu anaongea nasi kila siku, lakini Mungu anatutaka sisi yale aliyoongea nasi tuwafundishe na wengine, tuwahubirie na wengine. Kwa hiyo kila Mkristo kwa mujibu wa ubatizo wake, yeye ni nabii mwenye karama ya kutumia neno la Mungu, analisikiliza kwa kulisoma na kulitafakari, na ujumbe anaupata katika neno hilo akautangaze kwa wengine. Pale penye maovu aweze kukemea maovu, pale penye wema aweze kumpa Mungu utukufu wake, ayafanye yote kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Mtu mmoja anasema hakuna jambo baya wanaloweza kulifanya watu wema wanapokaa kimya bila kukemea maovu. Kwa hiyo sisi Wakristo tunapoona maovu katika jamii na tunajua neno la Mungu tulilolisikia na tunaloendelea kulisikia na kulitafakari linapinga maovu yayo, na sisi tukakaa kimya, tunakuwa tumesaliti ubatizo wetu. Tunakuwa hatujafunguliwa, hatujafanywa efata. Efata maana yake tunafunguliwa ili tuweze kwa masikio yetu kumsikia Mungu anatuambia nini, tusikie Mungu anatutuma katika lipi, ili tuweze kuikemea jamii inapokosea, ili tuweze kumpa Mungu sifa na utukufu pale jamii inapofanya vizuri. Kwa hiyo tusikae kimya Wakristo katika maovu, tusiyafumbie macho maovu, tusiyafumbie midomo maovu tukanyamaza. Tutakuwa tumesaliti Ukristo wetu, tutakuwa bado tumefungwa. Kwa hivyo Yesu alipofanya hilo tendo la kutema mate na akakuja agusa masikio kwa vidole yake, uwe kwa yule mtu na midomo yake, alifanya tendo la kutuonyesha kwamba anatufungua kila mmoja wetu ili katika jamii Mungu anapoongea nasi tuweze kuongea sisi sasa kwa jamii. Tumsifu Yesu Kristo.
Kuliko siku elfu, hakika siku moja katika nyumba.